بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Allah kwa ukarimu wake na rehma zake, kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika raudha min riyadhil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi, wasuq min aswaqil akhirah, na soko miongoni mwa masoko ya akhira. Tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi wale wagonjwa miongoni mwetu, ya Rabbi aondolee magonjwa yao, ajalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja yao. Ya Rabbi, tukuomba uwasamehe na warehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, jalia makaburi yao kwa alipo ya Rabbi kwa ukarimu wako, ewe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi ya Rabbi tukuomba utakabalie somo zetu na utuongoze sisi na vipenzi vyetu, wake zetu na watoto wetu, na utupe mwisho uliokuwa mwema, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, bado tuendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani, tukiwa tunaangalia yale maswali ambayo ameulizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maswali yale tumesema yako 12 ambayo yameulizwa kwa mjengo wa yasalunaka. Tukaanza katika tangu tuanze tu darsa yetu, tumechukua swali la mwanzo ambalo linalohusiana na pombe na kamari. Mwenyezi Mungu akamwamrisha mtume wake ajibu aseme, mna katika hivyo viwili ithmun kabirun wa manafi'u linnas, kuna matatizo makubwa baada ya mtu kutumia vitu hivyo, lakini vile kuna manufaa ambayo kwamba hayathibitiki kisheria. Lakini kisha Allah akasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhara yake ni makubwa kuliko hayo manufaa yaliyokuwemo ndani ya hivyo viwili. Kisha Allah anasema wayasalunaka madha yunfiqun. Hili litakuwa ni swali la pili, na katika swali hili limeulizwa mara mbili. Allah anasema, na wanakuuliza wewe Muhammad, madha yunfiqun, watoe kitu gani, mali gani waitoe? Allah anamwambia aseme qulil afu, toeni katika vile ambavyo kwamba vimezidi katika haja yenu. Alafu ni kile kilichozidi kwenye haja ya mtu baada ya kwamba amekamilisha yale mahitaji yake, Sasa kile kilichozidi ya haja yake ndiyo anachotakiwa akitoe. Huo ndio maelezo ya Qur'anul Karim. Kisha Allah anasema kadhalika yubayinu Allahu lakum, Mwenyezi Mungu anawabainishieni nyie al-ayat, aya zake, la'allakum tatafakkarun, kwa hakika ili mpate kuyazingatia yale ambayo kwamba anayoyabainisha, fi dunya wal akhirah, mzingatie katika hii dunia na akhira. Hiyo ndio mafuhumu ya aya kiujumla. Sasa tukija kwenye hii aya, tumesema suala la infaq kuhusiana na kutoa limeulizwa katika sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo imeulizwa kwenye suala ilipokuwa inazungumzwa pombe na kamari. Sehemu ya pili imeulizwa peke yake, lakini wanaochuoni wanasema muulizaji wa swala hili ni mtu mmoja, isipokuwa mara ya mwanzo alipouliza aliuliza yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza wewe Muhammad watoe kitu gani, mali gani waitoe. Jibu lililokuja akajibiwa wale watu wanaotakiwa kupewa, qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabin, wametajwa wale watu wanaotakiwa kupewa. Sasa huyu sahaba kama vile hakuridhika na lile jibu lilotoka, akarudi tena kuuliza mara pili, wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza tena watoe nini? Ndio wakaambiwa sasa, qulil afu, toeni kile kilichozidi. Kwa maana mara ya mwanzo ameuliza, alikuwa anataka ajue ni mali gani inatolewa, lakini Allah akawajibu kuwatajia wale wanaotakiwa kupewa. Mara pili alipokwenda kuuliza tena, akaambiwa kinachotakiwa kutoa ni kile ambacho kwamba kimezidi katika haja ya mtu. Sababu nuzul ya aya hii, wanasema wanaochuoni, akhraja Ibn Jarir at-Tabari an Ibn Jarij, kwamba kutoka kwa Jarij anasema saala almu'minun, waliuliza waumini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aina yadauna amwalahum, mali zao waziweke wapi? Fanazalat, ikashuka aya kwamba waziweke katika mafungu yale tutakayoyaona. Tafsiri ya pili, sababu ya pili wanaosema sio waumini waliouliza, hawakuwa waumini wengi, bali aliyeuliza ni mtu anafahamika katika historia, sahaba anaitwa Amru bin al-Jamuh. Yeye alikuwa ni mtu mzima huyu, umri umekwenda, na ni wa mwisho kabisa kusilimu katika maansar, lakini ni katika mtu kasilimu wa mwisho na akapata sharafu ya kufa mwanzo mwanzo. Yani maansari wamesilimu, yeye bado yule kabaki na utu uzima wake. Sasa aliposilimu akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ya Ibn Abbas yasema alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, bimadha atasaddaq, nitoe kitu gani mimi? Wa ala man unfiq, na nimpe mtu gani mimi kitu gani cha kutoa katika mali? Nitoe hela au nitoe dhahabu au nitoe wanyama, nitoe kitu gani? Lakini nimpe mtu gani? Maswali ni mawili. Fanazalat hadhihi alaya, ikashuka aya hii, qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini walaqrabina walyatama walmasakini wabni sabil. Aya hii yaonesha wale wanaotakiwa kupewa. Sasa huyu bwana Amru bin al-Jamuh lile jibu akaona kama halijakamilika, akaja akauliza tena, wayasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza wewe watoe vitu gani? Ndio likaja jibu qulil afu, toeni vile ambavyo kwamba vimezidi. Sasa kabla hatujakwenda kwenye kuwaona wale wanaotakiwa kupewa, taban aya hizi zote mbili zinazungumza swadaka ya sunna, hazizungumzi zaka kabisa, ziko mbali kwenye zaka. Hii inazungumza mambo ya tatawwu.
Sasa aya zikataja wale wanaotakiwa kupewa katika tatawu, katika mambo utoaji wa sunna ni watu gani, wametajwa kwenye aya. Lakini kabla hatuja kwenda kwenye fasiri ya kuwaona wale wanaotakiwa kupewa, ni vizuri tukaona kutoa kuko kwa aina ngapi kwenye sheria ya Kiislamu. Kutoa kuko kwa aina ngapi? Wanaochuoni wanasema kutoa kunagawanyika katika sehemu kuu hizi tatu. Kutoa kunaweza kukawa ni wajibu, ni wajibu utoe, na kutoa kunaweza kukawa ni jambo lenye kupendezeshwa ambao linafahamika kisheria ni mustahab au mandub, na kutoa unaweza mtu kukawa kule kutoa kwako umetoa katika sehemu ya haramu, haifai kile ulichokitoa. Sasa tuangalie aina zote hizi za kutoa, tuangalie mafungu ya wajibu ni wapi, na fungu wanaopewa tatawu sunna ni wapi, na kutoa kwa haramu ni kupi, ili tuweze kwenda taratibu. Kutoa kwa wajibu, aina ya mwanzo ya kutoa ya wajibu sote twaijua. Aina ya mwanzo ya wajibu ambao kwamba yatakiwa mtu atoe ni ya nini? Ni suala linalohusiana na zakatul mal, zaka ya mali au zaka ya wanyama au zaka ya mazao au zaka ya biashara. Huku ni kutoa kwa wajibu, hakuna khiari kwa mtu kwamba natoa au sitoi, ni wajibu wako utoe. Na yule unaompa sio kwamba eti wewe umemtendea wema kule kumpa ile zaka, bali yule ni haki yake kuichukua ile. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao sadaqa. Lakini sadaka hii ni sadaka gani? Ya wajibu, na ni lazima kila Muislamu ambaye amewajibikiwa, amefika kiwango kinachoitwa an-nisab, kiwango cha kufikia kutoa zaka, ajue na aweze kutoa zaka yake ya mali. Na yoyote ambaye kwamba Allah amemruzuku uwezo, wafanyabiashara wengi wenye maduka duka haya maduka yaliyokuwa mitaani, unaweza kukuta duka liko hapa, liko stendi, liko wapi kule, yule akipiga takyimu ile bidhaa zake alizokuwa mule ndani, anatakiwa ajue, je, zimewajibika kufikia kiwango cha zaka au hazijawajibikia. Mtajuaje? Nenda darasani usome. Ukikaa na mali yako huitolei zaka, ile mali ni hasara kwako wewe na itaingia matatizo. Nataka nipite mbio mbio kwa sababu sio maudhui ya zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kwanza wanaochuoni wanasema kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya Mtume, Allah anasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wale wanaorundika dhahabu na fedha hawazitoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, fabashiruhum biadhabin alim, adhabu hiyo wanaambiwa inaosubiri. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, yani ni mali yako mwenyewe umeirundika, lakini ile mali Allah subhanahu wa ta'ala, angalia siku ya Kiyama anavyoenda kukufanya nao. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, wenda kutiwa kwenye moto, kisha waambiwa hadha ma kanastum li anfusikum, ile ndio ile uliokuwa ukiirundika, sasa inakuangamiza mwenyewe. Wanaochuoni wanasema lao kama isingelishuka aya zaidi ya aya hii katika kuogopesha mambo ya zaka, basi ingelitosheleza. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema man atahu Allahu malan, sikiliza hii hadithi inavotisha, yoyote ambaye kwamba Allah amempa mali, falam yuaddi zakata malihi, asitekeleze zaka ya mali yake ya wajibu, muthila lahu yauma alqiyama, siku ya Kiyama ile mali yake Mwenyezi Mungu anaigeuza shujaan aqra'a lahu zabibatan, shujaan aqra'a lahu zabibatan. Shujaan ni nyoka. Huyo nyoka wanaochuoni katika kufasiri hadithi wanasema lau kama atasimama na mkia wake anafika kwenye uso wa mtu, Wengine wanasema lau kama atasimama kwa mtu aliyopanda juu ya mnyama farasi, basi anamfikia vile vile. Sio tu nyoka, shujaan aqraa, nyoka asiyekuwa na nywele. Wafasiri wanasema kutokuwa na nywele huyu nyoka kwenye kichwa chake ni kwa sababu ya ile sumu iliyokuwa iko kubwa kwenye kichwa chake, kiasi ya kwamba zile nywele zinafanya nini? Zinaondoka wenyewe, zinabambuka, zinaanguka chini. Sio hivyo tu, lahu zabibatan, ana zabiba mbili. Wanaochuoni wanasema zabibatan ni nukta mbili zilizokuwa kwenye macho yake huyo nyoka. Wengine wanasema zabibatan ni ibara ya mapembe mawili aliyokuwa nayo huyo nyoka. Wengine wanasema zabibatan ni chonge mbili alizokuwa nazo yule nyoka. Wengine wanasema zabibatan ni yale mate yanayotoka kwenye mdomo wake sehemu mbili hizi, kwa sababu ya zile hasira alizokuwa nazo. Sasa sio nyoka huyo, ile ni ile mali yako ambayo kwamba wewe umeirundika ukaiweka ikawa hutaki kuitoa, au unaitoa kwa vile unavyojisikia wewe, au unaitoa kwa vile unavyotaka wewe, kwa kipindi unachotaka wewe. Muthila lahu yauma alqiyama shujaan aqra lahu zabibatan. Kisha yule bwana anaanza kukimbia, anaambiwa hadha kanzuk, ana kanzuka, anasema yule nyoka, mimi ndiyo mali yako, mimi ndiyo mali yako. Yule bwana anakimbia, anafukuzwa. Kwa aina ya mwanzo ya kutoa, sio maudhui yetu hiyo. Aina ya mwanzo ya kutoa ni kutoa kwa wajibu ambayo ni zaka. Aina ya pili ya wajibu mtu kutoa ambalo kwamba ni jambo la wajibu kulifanya kutoa, ni kutoa kwa ajili ya mke wake. Mkeo kumwangalia yale matunzo yake, kula kwake na kunywa kwake na kuvaa kwake, yale yote ni juu yako wewe na ni wajibu, sio swala la khiari. Kama vile ilivyokuwa kule kwenye zaka tumeona ni wajibu, vile vile wewe kumwangalia mke wako ni wajibu. Usije ukasema hivi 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 hivi. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Sisi wanaume Allah ametupa kipaumbele kwamba tuwe ni wasimamizi wa wanawake, ni kwa sababu ya yale majukumu ya wajibu ya kutoa tunayoyafanya kwa wao. Wa bima anfaqu min amwalihim. Aina ya tatu ya wajibu ya kutoa ni mtu kutoa kumpa watoto wake. Mtoto wako awe wa kiume awe ni wa kike, ni wajibu wewe kuwaangalia wale na kuwatunza. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi wa 'ala alwarithi mithlu dhalik. Aya hii kiufupi inabainisha kwamba mtoto naye ni katika mtu wa wajibu kuangaliwa, kupewa fungu lake, matunzo yake, kusoma kwake, kuvishwa kwake, kulishwa kwake. Watoto hawa wako aina mbili, ima Allah amruzuku mtu mtoto wa kiume au amruzuku mtoto wa kike. Mtoto wa kiume nafaka yake, matunzo yake yataendelea kwako wewe mzazi mpaka pale ambapo kwamba atafika kipindi cha kubaligh. Atapobaligh anaangaliwa, anaweza kutakasub mwenyewe, kutafuta maisha, kutafuta riziki zake mwenyewe, akahangaika, akenda huku akenda huku, akiwa anaweza, ule ujubu kwako wewe unafanya nini? Unaanguka. Lakini ikiwa hatoweza, bado lile jukumu liko kwako wewe vile vile, nani? Mzazi. Kwa mtoto wa kike uwajibu wa kumwangalia utaendelea kwako wewe mpaka pale utapompatia riziki yake kwa kuolewa, ndio riziki inafanya nini? Inaanguka. Wajibu ule wa kumwangalia Unafanya nini? Unaanguka. Mtu wa tatu na mtu wa mwisho ambaye kumpa nafaka ni wajibu ni wazazi wawili, baba na mama. Ni wajibu wakiwa ni watu ambao hawajiwezi kujisimamia wao wenyewe mambo yao na wanahitajia, basi mtoto ni wajibu wako kumwangalia baba yako na mama yako. Tena tukiangalia kwenye hii aya yetu hii tuliokuwa nayo, Allah alipoulizwa yasalunaka madha yunfiqun, jibu qul ma anfaqtum min khairin, kwa watu gani? Falil walidaini. Mtu wa kwanza anayetakiwa kupewa nani? Ni baba na mama. Hakutajwa mwingine yote, ametangulizwa mzazi baba, kisha akatangulizwa wanaofuata wengine kama tutavyowaona. Kwa hayo ndio mafungu ya nafaka ya wajiba yanagawanyika katika sehemu kuu hizo tulizozitaja: nafaka ya kumpa mtoto, ya kumpa baba, ya kumpa ya zaka, na vile vile kupewa nani? Mke anatakiwa apewe nafaka yake. Na mke nafaka yake hii ya wajiba haianguki hata ikitokea pale kumetoka mfarakano, waliyadhu billah, ikatoka kwamba mtu wametengana na yule mke wake, ikiwa ni talaka ile iliyotoka ni talaka rejea, bado ile unafaka kumwangalia yule mke kuko pale pale. Na ikiwa ni mjamzito, utaendelea kumhudumia yule mwanamke mpaka atapoweza kufanya nini? Kujifungua. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna, na ikiwa ni wajawazito waangalieni mpaka watapojifungua. Kwa hiyo mtu ikitokea kafanya mchezo wake mke huko alikuwa ni ujauzito wa mwezi mmoja, ndio akasababisha matatizo ya kutengana, kipindi chote kile cha miezi 8 yeye yuko chini ya maangalizi ya yule mume. Ni wajibu, sio swala la khiari. Kama ilipokuwa zaka ni wajibu, huku kumwangalia pia mke nini? Suala la wajibu. Aina ya pili, ikiwa ni taban, ikiwa ni talaka ile sasa ni ya kuvunja ndoa kabisa, talaka tatu ambao haina rejea tena, hapo wanaochuoni wana khilafu katika kumwangalia mke. Wako wanaosema kwamba anastahiki kupewa nyumba na kupewa nafaka mpaka itapoisha eda, na wako waliosema kwamba hastahiki kupewa chochote, na wako waliosema kwamba anapewa nyumba wala hapewi nini nafaka. Ziko kauli nyingi za wanaochuoni katika masala hayo, ikiwa talaka ndio imekwisha, imevunja ndoa kabisa. Tunaingia kifungu cha pili cha kutoa ambapo ni sunna. Kutoa ni sunna ni katika mawanja gani? Kutoa ni sunna ni katika mawanja gani inakuwa kutoa ni sunna? Kutoa kunakuwa ni sunna ikiwa sio jambo la lazima, kinyume cha ule mlango tuliotaja wa wajibu, kuwasaidia mafakiri, kuwasaidia wale ambao kwamba hawana uwezo, kuwasaidia wale ambao kwamba ni watu ambao wana dhiki, mayatima, mafakiri. Hiyo ni kutoa yote nini? Tatawu, ni jambo ambalo kwamba ni sunna, sio kitu cha lazima. Kutoa kunakuwa ni haramu katika mtu akitoa mali yake kwa ajili ya kuwazuia watu waizuie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipate kuendelea. Mtu atoa ili dini isiendelee, mtu atoa mali yake ili kujengwe baa, mtu atoa mali yake ili kutoa rushwa, kusiwe na jambo la kheri pale. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum, hakika wale ambao kwamba wamekufuru wanaendelea, yunfiqun, wanaendelea siku zote, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, ili wawazuie watu kutokamana njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fasayunfiqunaha, watatoa hivyo hela zao, Thumma takunu alaihim hasra, kisha kwa wao itakuwa nini? Ni majuto. Thumma yughlabun, kisha watashindwa. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na wale waliokufuru motoni ndio watakuwa jahannamu ndio mafikizio yao. Hiyo ni nukta ya mwanzo tumemaliza. Kwa hiyo tumeona kutoa kunagawanyika sehemu tatu. Kunaweza kukawa ni wajibu, tumeona nyanja za wajibu. Kutoa ni sunna ambao uwanja wake ni mkubwa sana, kudhibiti huwezi ukadhibiti. Kutoa kwa haramu ni kule mtu kuchukua mali yake kuitoa katika njia ambayo kwamba hairidhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda kwenye nukta inayofuata ambayo sasa inazungumza adabu za yule anayetoa mali yake. Anayetoa yule mali yake ikiwa ni katika njia ya wajibu au ikiwa katika njia ya sunna ni mandub. Adabu zipi ambazo kwamba atakiwa ajipambe nazo? Maana mtu kila mtu anaweza akataka kutoa, lakini je, kuna adabu zozote ambazo kwamba watakiwa ujipambe nazo wewe mwenye kutoa? Na adabu ya mwanzo, sheria ya mwanzo, anayetakiwa kutoa mali yake ahakikishe wakati anaitoa ile mali kwa njia yote, ikiwa umetoa kwa sunna, umetoa kwa wajibu, usiwe kwenye kutoa kwako kule ni mwenye kutafuta jambo lolote isipokuwa watafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa watoa ili upate kuambiwa bwana, twakushukuru bwana, hujatutupa wewe, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi, na usipoambiwa hivyo unakasirika, wewe hujajipamba na adabu ya mtoaji. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, laisa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha wama tunfiqu min khairin falianfusikum wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah. Ukitoa uwe lengo lako watafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sehemu nyingine Allah anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale wanaotoa, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali jannatin birabwatin aswabaha wabilun faatat. Sio aya hii, nimekusudia aya nyingine. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una. Hapana, imekataa. Aya imo ndani ya Suratul Baqara. Allah anasema ibtighaa mardhati llahi wa tathbitan min anfusihim, hawatoi wanapotoa isipokuwa kusudio lao wanapotoa wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta ujira katika kutoa kwao. Hiyo ni adabu ya mwanzo. Adabu ya pili, wakati waitoa mali yako hakikisha hufuatilizi baada ya kutoa alman wal adha, masimango na maudhi. Kwani hamjaona watu wengine? Ni mimi tu ndio tajiri hapa kwenye mji huu? Nenda bwana ukamuudhi mtu kwa maneno au ukamuudhi mtu kwa vitendo. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka zenu ziwe ni za wajibu au ziwe za sunna kwa kufanya masimango wakati mnatoa zile sadaka zenu, mnatoa zile zaka zenu. Adabu nyingine, hakikisha wakati pale unatoa, toa katika kile kizuri unachokimiliki, sio unatafuta ile ambayo kwamba wewe umeichoka ndiyo unatafuta umpe mtu umsaidie nayo. Hii tende ishekaa mwaka mzima, wadudu wanatoka, unasema hebu kaiwekeni juani, kesho kuna mtu mmeazimia kwenda kumpa. Au unafanya hii nguo ushaivaa umeiona sasa imechoka viraka viraka, ndio unakwenda unatafutia mtu unampa. Hiyo si adabu ya kutoa. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika vizuri mnavyovimiliki. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, wala msikusudie vibaya kuvitoa. Walastum biakhidhihi, Na nyie wenyewe hamuwezi kuvichukua hivyo mnavyovitoa, illa an tughmidhu fi, isipokuwa mkifungwa macho yenu hivi ukaambiwa hachukua, ndio unaweza ukachukua. Allah anakataza kwenye Qur'an kwamba mtu asije akakusudia wakati wa kutoa kwake kutoa kitu kibaya. Adabu nyingine, wakati unatoa, hakikisha sadaka yako unaipamba na kitu kinachoitwa usiri. Usiri ni kitu muhimu sana kuliko ukaitoa kwa dhahiri, ili ni jambo linaweza likakupeleka kwenye riaa, kwenye jambo la kujionesha. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, in tubdu sadaqati fani'mahi, mkiwa mtaidhihirisha sadaka yenu ni ubora ulioje huo. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairul lakum, mkiificha na mkawapa hao waliotajwa ni bora kwenu nyinyi. Wanaochuoni wakasema sadaka ndiyo inatakiwa kufichwa ya sunna, ama zaka ile ya wajibu haitakiwi kufichwa, inatakiwa itolewe, ijulikane imefanywa nini, imetolewa. Na yule unempa ikiwa ni zaka, watakiwa umweleze, bwana, hii nakupa ni zaka hii, ili kama sio katika wale wenye kustahiki, anakuwa anafanya nini? Anakwambia mimi bwana sistahiki. Kwa sababu miongoni mwa misingi ya kujua mtu unafaa kumpa zaka au hufai kumpa zaka, wale wote wale tuliowataja katika fungu la mwanzo wa kutoa wajibu, wale mwakumbuka wale tulisema kwamba kuwapa wao ni wajibu, wale hufai wewe kuwakusudia kuwapa zaka hata mmoja katika wale. Ni wapi na wapi tuliwataja? Nikumbushe. Wazazi, watoto, mke, hao huwezi. Swali linakuja, sitaki kuulizwa, nalijibu mwenyewe. Mtoto ikiwa amejitegemea sasa, ana maisha yake huko, ameolewa na bwana huko, huyo jamaa alimuoa, wakaingia kwenye maisha kidogo yakawapiga chenga. Wewe baba sasa, je, unafaa kumsaidia yule mtoto wako ili ainuke kimaisha? Hayuko tena kwenye saitara yako, kwenye milka yako, ana maisha yake huko. Yafaa haifai? Na inafaa. Tumeelewana? Ikiwa ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike, madam hayuko tena kwenye tegemezi lako. Lakini kwa mfano mke, kuna baadhi ya mke tumesema hafai kupewa zaka, si ndio? Lakini kuna baadhi ya ndoa leo zaitwa ndoa za siri zile. Mke anakuambia bwana, mimi naangusha, sizungumzi, je, hukumu yake yafaa au haifai? Nazitaja tu, ambao kisheria wanaziita almisyar, misyar, ndoa ya siri. Mke anaangusha haki yake ya kutunzwa, kuangaliwa, anakuambia bwana, mimi nataka unitembelee tu, unifanyie ziara tu basi. Akaangusha haki zake zote zile, lakini yeye anachotaka ni ziara tu. Labda alikuwa ana kampuni yake yule mke, ile baadaye yakienda maisha yakafanya nini, yakaporomoka. Baada ya kuporomoka sasa anataka naye zaka, kwa sababu yeye anasema kwamba mimi sio katika watu wajibu kuniangalia, mimi niliangusha haki zangu. Je, huyu apewa hapewi? Limeeleweka hili swali mashekhe? Tumesema kwamba mke si katika watu wanaowajibika kupewa zaka, kwa sababu wewe ni wajibu kumwangalia. Yaani kanuni ya ukitaka kumjua mtu unempa zaka ni upi, jiulize swali, je, mimi huyu ni wajibu wangu kumwangalia? Kama ni wajibu wako kumwangalia, usije ukampa zaka. Baba, mtoto, sijui nani, mke. Sasa huyu mke wa ndoa ya misyar, ndoa ya siri iliyofanyika, yeye ni mke aliangusha haki zake, akakwambia bwana, mimi ninachotaka kwako wewe uje tu unitembelee. Nafikiri umenielewa nikisema hivyo. Lakini masala ya matunzo na nini, mimi mwenyewe najikimu kimaisha. Kwa hiyo ameuondoa ule wajibu wa wewe kufanya nini? Kumwangalia, kumsimamia. Je, kwa kuwa ameuondoa huu wajibu, wewe humwangalii, je, wafaa kumpa zaka?
Si umwangalie. Hilo swali limeeleweka sasa au liko wazi? Vipi, mtalijibu au tulipite tu? Tafadhali. Asante. Ndio. Hafai kumpa zaka. Asante. Hafai kupewa zaka kwa sababu asli ya sheria yule ni kumwangalia lile alilolifanya yeye ni kinyume cha nini, cha sheria. Je, swala hiyo, ndoa hiyo yafaa au haifai? Kaangalieni kwenye vitabu vya kifiqhi, hata huyu mtunzi wa mwisho mwisho mwenye vitabu vya Mu'tamad ameielezea vizuri hii ndoa na kueleza wanaochuoni wanapoizungumza. Katika adabu nyingine ya mtoaji, anatakiwa atoe sio kipindi anapokuwa yuko katika hali ya furaha tu, biashara zimefunguka, sasa hivi mambo yamekwenda, sasa hivi maisha mazuri ndo anatoa. Hapana. Miongoni mwa sifa Mwenyezi Mungu alivyowasifia waumini, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wanatoa kipindi wanapokuwa mambo mazuri na mambo yanapokuwa yamebana. Tena hii aya hii imekuja katika silsila ya sifa za kutaja wasfu za muttaqini ni watu gani. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni kukimbilia msamaha wa Mola wenu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, na pepo. Kisha akaizungumza hiyo pepo akasema vipi? Ardhuha as-samawat wal ard, ukubwa wake upana wake ndio hivyo ulivyotajwa, as-samawat wal ard. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa pepo hiyo kwa watu wacha Mungu. Sasa angalia sifa za hao wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra walkadhimina alghaith, wanatoa kipindi mambo yakiwa yamewanyokea na mambo yamewabana, na wanazuia hasira zao. Walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao kwamba wenye kufanya ihsani. Walladhina idha fa'alu fahisha, bado hao ni wacha Mungu hao. Na wale ambao kwamba wanapofanya machafu, hapo wajifundisha kitu gani? Wajifundisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wacha Mungu miongoni mwa sifa zao, walladhina idha fa'alu fahisha, wakifanya machafu, wanafanya wafanye, wanafanya, au dhalamu anfusahum, au wanapozidhulumu nafsi zao, dhakarullah, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, wanamuomba msamaha kwa yale waliomkosea, kwa sababu wao wanajua waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hamna wa kuwaondolea hayo waliokuwa nayo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe binadamu, kuwa utavyokuwa unimkosa, kuwa utavyokuwa umejaa matatizo na umhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali la kujiuliza, wewe hayo makosa uliokuwa nayo wamdhania vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wamdhania kwamba atakusamehe au wadhania kwamba wewe ndio tayari umeshepotea, huna tena cha kusamehewa? Fama dhannukum birabbi alalamin, ni ipi nyie dhana yenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwamdhania kitu gani? Mwamdhania kwamba sasa hivi tuko ndani ya Ramadhani, ni msamehevu na ameahidi kusamehe, basi mimi namuomba msamaha atansamehe. Vile unavyomdhania Allah, wallahi ndio vile vile anavyokuchukulia. Na wanaochuoni wanasema katika ibada iliyokuwa kubwa na ibada nzuri ni alhusnu dhanni billah, ni kuwa na dhana njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata iwe mambo maisha yamefunga kiasi gani, kuwa dhana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa nzuri. Hebu nyie angalieni mkasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika dhiki ya kutafutwa na makafiri, Makafiri wametangaza kwamba atakayempata Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ngamia 100 zawadi. Ngamia 100 zawadi atapewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka mji wa Makka, anashika njia isiyozoeleka na watu wengi. Anatoka bwana mmoja anaitwa Suraka bin Malik. Yeye ilikuwa huyu bwana ni hodari katika kujua njia za vificho ficho na ni shujaa, akimshika farasi namna hii enda naye kweli kweli. Suraka bin Malik anamfukuza Mtume, anatafuta njia ambayo huenda atakuwa kapita, na kweli akafikia mpaka sehemu amuona Mtume yule pale. Yeye hajamuamini, anachofuata yeye ni ile zawadi iliyoandaliwa na Makureish, makafiri wa Maka. Wameandaa ngamia 100. Shekhe, ngamia 100 ukizungumza sasa hivi kwa utajiri, shekhe, fao. Sasa ndio kama nilizania umetaja fao moja, nilishangaa. Kama hivyo ngamia 100 sio kitu hayini yani. Fanya kiuchache mmoja labda anunuliwe milioni 5, fanya kiuchache. Kiuchache tufanye hivyo, tuweke hivyo. Sasa ipige huko kwa mara 100. Ulikuwa ni utajiri mkubwa sana. Suraka anamuona Mtume yule pale, lakini kila akisogea yule mnyama ndo ndisa anaingia kwenye michanga, hawezi kusogea mbele. Huku alitoka kwenye msafara wake spidi, leo amemkaribia, ndio mnyama hataki kumfuata. Mtume alipomuona yuko vile, Suraka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-aman al-aman ya Muhammad, naomba amani, naomba amani ewe Muhammad. Mtume anamwangalia kisha anamwambia Suraka, kipindi kizito kama hicho, yuko katika hali ngumu kabisa, atafutwa, yani ulimwengu pale kijiji kile cha Maka chamtafuta na kimetoa zawadi kubwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kwa imani thabit, anamwambia Suraka, ya Suraka, kaifa bika idha labista siwarai Kisra, utakuwa na hali gani siku itapofika ukavishwa zile bangili mbili anazovaa Kisra mfalme wa Kifursi, utakuwa na hali gani? Angalia hiyo dhanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaweza kupata amani na Maka, amtabiria Kisra, amtabiria Suraka kwamba itafika wakati utakuja kuvishwa nini? Siwarai Kisra, bangili zile anazovaa Kisra. Suraka anamwambia Kisra ni Kisra huyu unamtaja mfalme wa Furs? Mtume anamwambia naam, ndiye huyo huyo. Tabana atafurahi. Amwambia basi rudi nifutie athari zote zilizokuwa nyuma. Suraka anarudi. Miaka yapita, Mtume afika Madina, akaa Madina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda ya miaka 10. Anaondoka katika hii dunia. Anakuja Abubakari anatawala radhiallahu anhu, anamaliza umri wake naye anaondoka kwenye dunia. Anakuja Umar radhiallahu anhu, mwaka wa 16 inapatikana ufunguzi wa Madain, miji katika miji ambayo kwamba ilikuwa chini ya Furs. Kwapatikana kule ngawira, miongoni mwa zile ngawira zilizopatikana ni Siwarai Kisra, zile bangili mbili za nani? Za Kisra. Omar yaletewa, auliza yuko wapi Suraka? Aambiwa huyu hapa. Anaambiwa uliahidiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba utavaa hizi Siwarai Kisra. Anamwambia ndiyo. Anamwambia zivae. Anazivaa. Fama dhannukum birabbil alamin, ni ipi dhana yako wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale mitihani inapokuzidi, inapokushika, madhambi yamekuzunguka huku na huku, ibilisi anakuja, wewe husamehewi tena. Kuwa na dhana iliyokuwa nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu wajua kwamba innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumu alkafirun, hakati tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu isipokuwa yule mtu ambaye kwamba ni kafir. Ukiona yale uliokuwa nayo katika madhambi ni makubwa kuliko rehma za Mwenyezi Mungu, tayari umekosa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Sisi Waislamu katika itikadi yetu tunavyoamini kwamba wewe hutovushwa kwenda peponi kutokamana eti na matendo yako uliyoyafanya, zaka yako, sadaka yako, sijui vipi. Hapana, wewe utaingizwa peponi kutokamana na nini? Na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Aulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hivyo hivyo haya mambo ya kuingizwa peponi kwa rehma yatakuwa kwako wewe? Anamwambia ndiyo, anamwambia masahaba zake, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu akinifunika na rehma zake ndio na mimi nitaingizwa. Sasa ukijiona wewe umekata tamaa kwa madhambi uliokuwa nayo, hii ni jambo la hatari sana. Na wanawachuoni, maneno haya napenda kuyarejea, kuyasisitiza kwa sababu yana msingi na yana muhimu sana. Wameweka kipimo cha kutaka kumjua mtu anategemea matendo yake na mtu anategemea rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamjua vipi? Yusuf, ushahudhuria darasa sana hapa, hebu niambie utamjua vipi?
Naamini matendo yake yatampeleka peponi.
Utamjua vipi? Yani mtu atakajue mimi nategemea matendo yangu au nategemea rehma ya Mwenyezi Mungu, nitajijuaje mimi? Ha? Aha. Swali jamani. Ha? Asante Amsaid. Wanaochuoni wanasema min alamati li'timadi ala al-amal, katika alama za mtu kwamba anategemea matendo yake. Ukitaka kujijua wewe wategemea matendo yako, wategemea rehma za Mwenyezi Mungu. Nuqsanu raja inda wujudi zalal, ni kupoteza matumaini pale unapokuwa umeingia kwenye makosa. Ukiona umeingia kwenye makosa pale, baada kuingia kwenye makosa tu, nimekwisha mimi. Ukikosa tu matumaini pale, ujue wewe unategemea nini? Matendo yako. Ulitakiwa wewe unapoingia kwenye makosa, walladhina idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum, wanafanya nini? Dhakarullah, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale, kwamba mimi hichi ninachokifanya sio kitu sahihi, kwa sababu natakiwa nirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama dhannukum birabbil alamin, dhana yako kwa Mwenyezi Mungu ni ipi wewe? Angalia Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam anaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaambiwa mchukue mkeo Hajar, mama yetu Hajar, nenda naye mpeleke Makka. Amchukua mkewe na mtoto wake Ismail akiwa mdogo bado, mtoto mdogo bado, mdogo kabisa, enda naye mpaka Makka. Ule mji wa Makka aliompeleka mtoto wake na mkewe, Mwenyezi Mungu anauzungumza kwenye Qur'ani kipindi hicho wakati apelekwa. Nabii Ibrahimu anasema Rabbana inni askantu min dhurriyati, Mwenyezi Mungu mimi nimeweka familia yangu biwadin ghairi dhi zar', kwenye bonde lisilokuwa na chochote, hakuna maji, hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna maji, hakuna vyakula, hakuna lolote, lakini nimefanya hivi kwa ajili yako. Hajar alipowekwa pale na Nabii Ibrahim alayhi salam, anamuuliza mumewe, watu wachaje hapa, watuweka vipi hapa, hakuna lolote. Nabii Ibrahim ameanza kuondoka kwa sababu kaambiwa amweke pale, arudi alipotoka. Wakati arudi, mke amuuliza, watu wacha vipi hapa, watuweka vipi hapa? Hajibu wala haangalii nyuma. Mwisho Hajar alayha salam amuuliza, Allahu amaraka bihadha, umeamrishwa ili jambo la kuja kutuweka hapa na Allah? Ni Mwenyezi Mungu ndio alikuamrisha tendo hili? Nabii Ibrahim anatikisa kichwa chake namna hii kwamba kweli aliambiwa, aliyemwambia amweke pale ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia maneno ya mtu ambaye kwamba aliyekuwa na dhana njema na Allah. Ndio hiyo nakwambia wewe hapo, wewe dhana yako ni ipi kwa Allah? Wamdhania vipi kwa ulivyokuwa?
Hajar amwambia mumewe, kama Mwenyezi Mungu ndio alikwambia utuweke hapa, hawezi kutupoteza hata siku moja, tutakuwa katika hali nzuri kabisa. Bibi yule anakaa katika mji ule, vyakula alivyokuwa navyo vinakwenda vinakwisha, maji yanakwisha, kila kitu alichokuwa nacho karibu kinaisha. Mtoto analia njaa sasa, anatoka kwenye mlima ambao unafahamika kwa Safa, anakwenda kwenye mlima mwingine unafahamika kwa jina la nini? Marwa. Anatoka Safa anakwenda Marwa kwa ajili ya kutafuta labda kuna mtu atapita, kuna msafara wowote utapita, aweze kuomba najda, msaada, ili aweze kusaidiwa, au maji au chochote. Anakwenda yule mama, anarudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, mpaka yafika wakati chini ya miguu ya mtoto wake yule mdogo kulialia pale chini alipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa maji katika sehemu haikutarajiwa kuwepo na maji. Wao walikuwa wakitamani maji ya kumnywesha yule mtoto na yeye kujistiri ili maisha yaende. Allah atoa maji ya kuupa ulimwengu mzima, sio tena mtu huyu mmoja au watu wawili, ulimwengu mzima. Na sio maji tu hivi hivi, ni maji ambayo kwamba shifaul linnas, ni dawa kwa watu, ambayo yanafahamika kwa jina gani? Ma'u Zamzam. Wao walikuwa wanahitajia fumbo tu la maji waweze kuendeleza maisha yao, lakini Allah anawapa kubwa zaidi. Fama dhannukum birabbil alamin, ni ipi dhana yako? Jiangalie sana. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba mimi nipo katika dhana ya mja ile anayonidhania, na anidhanie mja vile anavyotaka. Nabii Zakaria alayhi salam amekata tamaa, anaambiwa kwamba kwa lugha za kileo hapa kikwetu, ukizungumza kwamba amekwenda kwa madaktari wote wakamthibitishia kwamba wewe tayari kwa hivi ulivyofikia, huyu mke wako hawezi tena kupata nini? Mtoto, na wewe ni mtu mzima. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotunukulia tukio lake. Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'adhmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahabli min ladunka waliya, nipe mtoto atakayekuwa kiongozi. Sio mtoto, aomba walia, mtoto kiongozi. Aambiwa ya Zakaria inna nubashiruka bighulam ismuhu Yahya, twakupa mtoto jina lake ni Yahya. Sisi ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio alimpa jina yule mtoto kuitwa nani? Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, alijawahi kuitwa jina kama hilo. Sio hivyo tu, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, anapewa ule uwalii, utume sasa, kwamba yeye naye awe mtume. Fama dhannukum birabbil alamin, dhana yako wewe ni ipi? Unatoa pale unapokuwa mambo yamekufungukia, lakini yanapokuwa maisha yamekubana unasema bwana, sasa hivi kidogo na banabana. Wallahi, lau kama watu watafuatilia athari za utoaji na manufaa anayopata yule mwenye kutoa, ataona ni mambo ya ajabu, ni mambo ya ajabu ambayo kwamba hayasemeki kabisa. Sasa tukimaliza nukta hiyo, tunakwenda kwenye nukta namba 3. Wale wenye kutoa, Qur'ani imewasifu na vitu gani? Wale wenye kutoa, Qur'anul Karim imewasifu na vitu gani? Qur'anul Karim imewasifu wenye kutoa na sifa mbalimbali. Sifa ya mwanzo imewasifu kwamba ni watu wenye imani. Hatoi shekhe isipokuwa mtu mwenye imani tu. Ndio ile mwanzo wa hizi sura, hii aya niliyokuwa twasoma mwanzo kabisa wa Suratul Anfal, twasema vipi?
Allah anasema yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wana nini hao Mwenyezi Mungu? Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah anasema ulaika humul mu'minuna haqqan. Sio hivyo tu, lahum darajatun inda rabbihim, wana daraja mbele ya Mola wao, wa maghfira wa rizqun karim. Lakini yanataka imani kuamini hayo mambo. Ndio maana miongoni mwa sifa za watoaji, sifa ya kwanza ni kwamba ni watu wenye imani, wana imani kweli kweli. Wewe ukiona sehemu imetajwa infaq, chunguza ima nyuma au mbele, litatajwa swala la imani tu. Ima zitatajwa mambo ya imanu bil ghaibi au tatwa. Chukueni mfano mwingine, Suratul Baqara mwanzo, sote tumeihifadhi. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kwa sifa ya mwanzo ya watoaji kwenye Qur'ani wamesifiwa ni watu wenye imani. Sifa ya pili, watu wenye kutoa siku zote Qur'anul Karim imewasifu kwamba ni watu watakaopewa mbadala. Ukitoa kuna mbadala ambao kwamba utakaopewa. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, toeni katika vile ambavyo kwamba nyie tumewafanyeni ni makhalifa. Na sehemu nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote mwenye kutoa fahuwa yukhlifuhu, Mwenyezi Mungu anampa kitu gani? Mbadala. Mbadala huu unaweza ukawa una milioni 1 ukachukua ukatoa 100,000, tayari imepungua. Unasema sasa huo mbadala uko wapi? Akhuyu, usifahamu mbadala tu ni kuongezewa katika thamani, bali mbadala unaweza ukawa ni thawabu zilizokuwa nyingi, na mbadala unaweza ukawa ni baraka katika ile mali uliokuwa unayo wewe, na ambacho katika wengi leo wamepoteza katika mali zao ni hichi kitu ambacho kwamba kinachoitwa nini? Baraka. Kwani baraka ni nini? Baraka ni kheri anayoithibitisha Mwenyezi Mungu katika mali ya mtu. Ikiwa ni kidogo, Allah anaifanya kwamba inakuwa ni nyingi, na ikiwa ni nyingi, manufaa yake yanaenea kwa watu wengi. Hiyo ndio maana ya baraka. Na ikikosekana baraka katika mali, yaweza ikawa nyingi, lakini ikawa haina thamani yoyote. Ndio wasikia watu wengi wakwambia, ina thamani gani siku hizi hela? Ina kitu gani? Ukichenchi hii huoni chochote. Allah anasema walau anna ahla alqura amanu, lau kama watu wa Tanga wangeamini wakawa na imani. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na wakawa wacha Mungu, utawafanya nini Allah? La fatahna alaihim barakati minas samaa, tutawatilia baraka katika vile vitu vyao vyote. Lakini angalia, imani haipo, uchaji Mungu haupo, vipi baraka itakuwemo katika lile jambo? Inshallah kesho tutaendelea na baadhi ya sifa zilizokuwepo katika hizi za hawa, kisha tutataja wanaostahiki kupewa sadaka ni watu gani. Wazaka wanajulikana, yale mafungu 8 yaliyotajwa katika Suratu Tauba, mtu atakwenda atawaangalia. Sasa tutakuja kutaja kesho inshallah wale wanaostahiki kupewa sadaka ni watu gani waliotajwa kwenye aya hii hapa, yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin Falilwalidaini walaqrabin walyatama walmasakin. Je, ni hawa tu au kuna wengine? Inshallah biidhnillahi taala, kesho Mwenyezi Mungu akituwezesha tutaendelea nao. Kwa hizi dakika 5 tufungue mlango wa maswali ya upesi upesi ili tusizidishe muda wetu inshallah tuliwekea. Ikiwa hakuna swali basi tutafunga kwa sababu hali ya hewa naona imebadilika. Naam.
Swala la kutoa ni jitihada za mtu au ni kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu?
Naam. Naam. Swali anauliza kutoa, je, ni jitihada ya mtu kwamba anaminyana au ni kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo lolote binadamu halifanyi katika hii dunia isipokuwa linahitajia taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana sisi tunasema la haula wala quwata illa billah. Hatuna hila ya kujiepusha na maasi wala hatuna nguvu ya kutenda mazuri isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ili hii taufiki iwepo, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone kwako wewe kuhitajia lile jambo, kulipenda lile jambo. Ukiwa walipenda lile jambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi na yeye atakuwafikisha kutenda yaliyokuwa nini mazuri. Ya'lamillahu fi qulubikum khairan, Mwenyezi Mungu akijua kheri kwenye nyoyo zenu basi atawafikisheni katika kutenda nini mazuri. Kwa hiyo lazima hivi vitu viwili vyote vifanye nini? Viambatane. Na nafsi siku zote imependezeshwa katika suala la kuipenda nini? Mali. Mali ni suala la kupenda mali, ni suala la kimaumbile. Usije ukadai ukasema bwana mimi siipendi. Hakuna kitu hicho, ni maumbile. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'anul Karim, watuhibbuna almala hubban jamma wa innahu lihubbil khairi la shadid. Sasa ukija katika ile aya ya Suratul Baqara kule, wakati anataja sifa za waumini alisema vipi? Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Angalia aya inayofuata, anasema wa ata almala ala hubbihi, na akaitoa mali juu ya kuipenda kwake. Waipenda lakini watakiwa ufanye nini? Uitoe. Kwa ni suala la kumenyana na nini? Na nafsi yako, uilazimishe. Yani ukiisoma Qur'an leo hatujamaliza hizi sifa. Wale watoaji, ili uingie katika watoaji kuna vitu ujilazimishe navyo. Mojawapo ni imani, chengine ni takwa, chengine katika vitu vinavyomsaidia mtu awe ni mwepesi kwenye kutoa ni swala za usiku. Ukijilazimisha na swala za usiku ni miongoni mwa waawamil, vitendea kazi vinavyomsaidia mtu kuweza kuwa atapenda kutoa. Na ndio maana aya nyingi zilizotaja mambo ya kusimama usiku, mbele yake utakuta kuna kutoa. Chukulieni mfano aya mbili tu, dakika zangu nazo mbili namaliza. Aya ya mwanzo ya Suratu Sajda, Allah anasema tatajafa junubuhum anil madaji, wale watu wema mbavu zao zinakuwa mbali kutokamana na matandiko yao. Tatajafa junubuhum anil madaji, alafu tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao kwa kuogopa na kutamani. Kinachofuata nini? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanafanya nini? Wanavitoa. Kule ukenda, hiyo ni ya mwanzo. Ukenda katika Suratu Dhariyat, Allah anasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Kwa hiyo katika vinavyosaidia mojawapo, kama una sifa ya kuto kutoa na watamani uwe watoa, jilazimishe na ibada hizi za kusimama na kumwomba Allah. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe imani za kusaidia na atuwezeshe katika kutenda mazuri na kujiepusha machafu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.